Karibuni katika MCL Digital. Leo tunazungumzia ligi kuu ya England. Sahau kuhusu mechi za kimataifa ambazo zimepita weekend iliyopita. Tunarudi tena mtamboni katika ligi kuu ya England, ligi ambayo inapendwa zaidi duniani kwa mujibu wa tafiti na takwimu, si kwa mujibu wangu mimi. Ligi kuu ya England inaendelea tena. Jumamosi kuna game, Jumapili kuna mechi za kutakatisha ambazo mashabiki wa soka wanazisubiri kwa hamu duniani kote. Ziko nyingi sana, lakini mara nyingi sana tunaangalia zile za top 4. Kama sio zile za top 4 basi top 6. Sasa hivi ligi kuu ya England ina top 6. Kama sio zile za top 6 basi kuna mechi za watani wa jadi, derby. Na kesho inaanza derby kati ya Liverpool dhidi ya Everton, inaitwa Merseyside Derby, mechi ambayo inaongozwa kwa kadi nyekundu nyingi zaidi katika ligi kuu ya England, kadi nyekundu 21, inapigwa pale Anfield. Ni mechi ambayo kwa namna moja au nyingine itakuwa ina ugumu wake sana kwa Liverpool, kwa sababu Liverpool anashika nafasi ya 4 sawa, lakini ana mechi mbili mkononi dhidi ya Manchester United ambapo kuna gap la pointi 4 tu kati yao. Akiteleza tu kidogo Liverpool anaondoka top 4. Na ili washawishi wachezaji kama kina Coutinho, kina Firmino, kina Sadio Mane waendelee kuwepo Anfield, unahitaji kuwepo kwenye top 4. Hasa Coutinho ni mtihani mkubwa sana kwa Jurgen Klopp ambaye alianza ligi kama vile anakwenda kuchukua ubingwa, lakini baadaye hakuna hata mtu ambaye anajua nini kiliendelea Liverpool, zaidi ya kwamba kuingia Januari walikuwa wamechoka na Sadio Mane alikuwa amekwenda Afrika, mambo yalikuwa magumu sana kwao. Kuna mechi nyingine ambayo ina mvuto zaidi kati ya Pep Guardiola na Arsene Wenger, au unaweza ukasema Arsene Wenger na Pep Guardiola, kwa sababu Arsenal watakuwa nyumbani katika dimba la Emirates. Ni mechi ambayo inatoa hatima au inaelekea kuamua hatima ya kocha Arsene Wenger ambaye kwa sasa hivi kuna mashabiki wanapita barabarani wakiandamana wakitaka aondoke, miaka 20 baada ya kuwasili hapo na kufanya mambo makubwa akitokea Japan. Hili ni pambano ambalo kwa namna moja au nyingine Arsene Wenger asingependa kupoteza. Linamjia wakati mgumu akiwa anafungwa mechi nyingi mfululizo, vipigo dhidi ya Bayern kwenye ligi. Mechi iliyopita amepigwa na West Brom bao 3 ugenini pale Hawthorns. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mechi ambayo hataweza kutaka kupoteza, lakini vile vile kumbuka kwamba tunaingia April, Arsenal ikiwa inashika nafasi ya 6, imebadilishana na Manchester United. Ni kitu kigumu sana kwao kama watakuwepo top 4. Huwezi kuona hatima ya Mesut Ozil akicheza katika michuano ya Europa au Alexis Sanchez, wanaweza wakaruka boti huku akiwa amebakiza miezi 15 tu ya mikataba yao. Kwa hiyo Arsene Wenger anaingia uwanjani akiangalia zaidi hatima yake klabuni, lakini hatima ya mastaa katika timu yake. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kama ilivyo kwa Pep Guardiola, ingawa anashika nafasi ya 3 akiwa anaotaota kwa mbali ndoto za ubingwa, lakini yeye na watu ambao wako nyuma yake kuna tofauti ya pointi chache sana. Hii ni hatima kubwa sana. Wapi kwingine? Crystal Palace na Chelsea. Chelsea anaonekana amekamata moto, sijui nani anaweza kumzuia. Hatima ya ubingwa iko kwenye mikono yao. Ni kitu ambacho kila mtu anajua kikosi chao jinsi kilivyoundwa, Antonio Conte morale ambayo ameitengeneza. Sioni sana Chelsea ikipoteza mechi zile ya Crystal Palace, lakini katika ligi kuu ya England chochote kinaweza kikatokea. Tottenham Hotspur wana tofauti ya point 10 tu na Chelsea. Nao wanaingia uwanjani kesho kwenda kupambana na Stoke City. Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Tottenham. Wanaonekana kama vile wanapoteza momentum sasa hivi kuelekea katika mbio hizi za ubingwa. Kuna mechi ambazo zinakuwa zinawasumbua, wameshatoka katika michuano ya Europa, labda sasa hivi watakuwa wanapumzika zaidi. Muangalie zaidi Victor Wanyama katikati ya uwanja. Harry Kane ameumia, amevunjika kifundo cha mguu, atakuwa nje kwa muda mrefu. Lakini katika mechi iliyopita ilionekana kama vile dhidi ya Southampton wakina Son, Dele Alli wameziba nafasi yake. Zitakuwa ni mechi ngumu sana, lakini hizi mechi si tu kwamba utakuwa unaziona kupitia katika television, zitakuwa sana katika magazeti yetu Citizen, Mwanaspoti, Mwananchi. Haya ni magazeti ambayo yatakava kabla ya mechi, baada ya mechi, wakati mechi zikiendelea. Pitia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini zaidi katika magazeti yetu.